Shirikisho la Michezo ya Wizara na Idara za Serikali Tanzania imefanya uzinduzi wa michuano ya Shimiwi kwa mwaka 2024 katika Uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, inayotarajiwa kuanza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu mkoani Morogoro. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Dr. Moses Mpogole. Akizungumza katika bonanza hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa amesema kwa upande wa Wizara ya Sanaa na Michezo imeandaa kampeni maalumu ya kupinga magonjwa yasiyo ya kuambukiza kupitia michezo ambayo ameshirikiana na Wizara ya Afya, lengo ikiwa ni kuimarisha afya za watumishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo kampeni sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tukishirikiana na Wizara ya Afya ya kupinga magonjwa yasiyoambukiza kupitia michezo. Kampeni hii itafanikiwa kwa afua nyingi. Tumefanya mazungumzo na Wizara ya Mambo ya Ndani, nimemwona Katibu Mkuu, kwa sababu wenzetu wana vikosi vya polisi nchi nzima. Tumefanya mazungumzo na Wizara ya Ulinzi kwa sababu wenzetu wana vikosi maeneo mbalimbali nchini, na sifa mojawapo ya askari wanafanya mazoezi. Tukaona hiyo ni sehemu mojawapo inayoweza kutumika kuhamasisha watu kufanya mazoezi, sio wafanyakazi peke yao, watu wote. Lakini kundi la wafanyakazi ambao wapo kila mahali nchi nzima, hii ni njia mojawapo muhimu itakayotusaidia katika safari hii ya kutusaidia Watanzania wote wafanye mazoezi. Tusifanye mazoezi siku ya matukio ambayo tumemwona mgeni rasmi peke yake. Sifa yetu isiwe kuwa na afya mbovu, iwe kuwa na afya njema. Shimiwi oye!
Ndugu Daniel Mwalusamba ambaye ni mwenyekiti wa Shimiwi amesema wameandaa tamasha hilo ili kuwakumbusha watumishi umuhimu wa michezo katika kuimarisha afya zao.
Tumeandaa tamasha hili ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali yanayotolewa na viongozi kwa nyakati tofauti ya kuhakikisha tunawakutanisha watumishi wa umma kwa ajili ya kufanya mazoezi na kushiriki kwenye michezo kwa ajili ya kujenga afya zao. Mwaka 2023 tulifanya bonanza kama hili katika uwanja huu na pia tulishiriki michezo ya Shimiwi iliyofanyika mkoani Iringa kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 14 Oktoba. Vile vile vilabu wanachama wa Shimiwi wameelekezwa kuandaa mabonanza kila fursa inapopatikana bila kuathiri utekelezaji wa majukumu tuliyokasimiwa sehemu zetu za kazi. Lengo likiwa ni kuwakumbusha wakati wote kufanya mazoezi, kushiriki michezo ili kuimarisha afya na kuepuka athari za magonjwa yasiyoambukizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa ambazo shirikisho hili linazifanya katika kuwaunganisha watumishi wa umma, tumekuwa tukipata changamoto kutoka kwa baadhi ya wanachama wetu kushindwa kushiriki kwenye michezo ya Shimiwi kwa kisingizio cha kukosa fedha. Tunaomba waajiri wetu wakumbushwe kutenga fedha za michezo ili kuwawezesha watumishi wao kushiriki katika kufanya mazoezi mahali pa kazi na michezo hii muhimu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Dr. Moses Mpogole ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo amesema michezo ni muhimu, hivyo kila mmoja anapaswa kushiriki na kuzitaka wizara zote kuanzisha programu za michezo itakayosaidia kukutanisha watumishi ili kushirikiana na kusaidiana katika utendaji.
Michezo ni muhimu. Michezo ni muhimu kwa afya zetu. Michezo haina umri. Unapozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo ambavyo unahitaji michezo zaidi. Kwa hiyo tuhamasishane wote kuanzia kwenye sehemu zetu za kazi, lakini pia hata majumbani, kwa sababu pia michezo, pamoja na kwamba michezo ni afya, michezo ni biashara, michezo ni ajira. Sasa hivi wote tunajua kwamba kuna wenzetu wako Paris kwenye Olympics na Watanzania wapo kule. Wengine tunashangilia, tunachagua na nchi zingine, lakini kwa nini na sisi tusiwe wengi? Kwa hiyo inaanzia nyumbani. Kwa hiyo tuanze kuhamasisha michezo kuanzia nyumbani, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya. Ningependa kutumia nafasi hii pia kuwahamasisha waajiri wote katika utumishi wa umma kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa watumishi kushiriki katika michezo.
Kuanzia ofisini, wakati wa weekend, jioni, hata asubuhi. Najua sehemu za kazi nyingi tumehamasika, tumeanza kucheza, lakini nitumie nafasi hii kutoa rai au maagizo kwamba kila ofisi iwe na programu maalumu ya michezo kwa watumishi wa umma.
Mtazamaji, sote tunapaswa kushiriki michezo ili kuimarisha afya zetu na kujikinga, kujilinda na maradhi mbalimbali. Hii ni Habari Plus.